Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 18 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, tunaalika malaika wa uwepo wako wawe pamoja nasi tunapojifunza neno hili. Jina lako litukuzwe kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Ndivyo niombavyo katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema malaika wa uwepo wa Mungu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 na ile aya ya 33. Neno la Mungu linasema, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Na mkutano wote ulipiga kelele kwa sauti ya juu, na walilia, na watu wote waliomboleza usiku kucha. Uasi na ukengeufu ulifuata haraka, kwa sababu shetani alikuwa na mamlaka kamili juu yao, na watu walionekana kupotewa akili. Walimlaani Musa na Haruni, wakasahau kuwa Mungu alizisikia sauti zao, uasi, na kuwa ndani ya nguzo ya wingu malaika wa uwepo wa Mungu alikuwa akishuhudia mlipuko wao wa kutisha wa hasira. Kwa uchungu walipiga kelele, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Kwa usemi wa kutokuridhika kwao, uchungu wao uliongezeka zaidi, hadi wakaanza kumdhalilisha Mungu wakisema, mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Akiwa ameumizwa moyoni kwa uasi wa watu, akihisi uzito wa dhambi yao, ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Kwa mara nyingine tena, Kalebu na Yoshua wakajaribu kuwarejeshea watu imani juu ya dhoruba ya maombolezo na huzuni ya kidini. Sauti zao kali zilisikika wakisema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu. Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano haukuwa tayari kusikia ushauri wao wa dhati. Wapelelezi wasiokuwa waaminifu walipiga kelele kwa sauti kubwa zaidi na kuwafunika Kalebu na Yoshua. Na kelele ziliibuka zikisema wapigwe mawe. Kundi hili lililopagawa walishika mawe ili kuwaua hawa watumishi waaminifu. Walipiga kelele kwa sauti za ukichaa, ambapo kwa ghafla mawe yalidondoshwa chini kutoka katika mikono yao, na kimya kikuu kiligubika mkutano wote, na walitetemeka kwa hofu. Mungu aliingilia kati na kudhibiti mipango yao ya uuaji. Utukufu wa uwepo wake kama mwali wa moto uliangazia hema. Aliye na nguvu zaidi kuliko nguvu alizokuwa nazo alijifunua mwenyewe, na hakuna aliyethubutu kuendeleza upinzani. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, nimemhuzunisha Roho Mtakatifu katika tendo la uasi? Je, hasira yangu imezuia mibaraka ya Mungu kwa ajili yangu? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.